Natumai mzima mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel. Lakini kwa watakaoweza kupenda kuweza kunitafuta kujifunza namna ya uchanganyaji wa chakula cha kuku, kujua madawa, tiba ya magonjwa na magonjwa yenyewe ya kuku, namna gani tunaweza tukawatibu kuku wetu ili wawe na afya nzuri, tuweze kupata matunda mazuri, basi mambo mengi ya ufugaji kwa ujumla, utaweza kunitafuta kupitia 0762956366, na kwenye screen hapo utaweza kuiona, uwe Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini good news au habari njema ni kwamba kwa sasa hivi pia Yagomba TV imeweza kuingia ubia na kampuni ya Minez Company Limited ambayo yenyewe ina supply vifaranga vya kuku aina mbalimbali, vina uwezo mzuri sana kuhimili magonjwa na kuweza kupa faida wewe mfugaji. Kwa hiyo utakaweza kupenda kuweza kupata vifaranga, utaweza kunitafuta katika namba ambayo iko kwenye screen hapo. Lakini pia utapata msaada wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wetu, ambapo watakusaidia kuweza kupata mafunzo mazuri ili uweze kuwa mfugaji mzuri. Sasa ni usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, na kwa watakaopenda namba ni 0762956366. Sasa leo hii kwa wale ambao wanahitaji kuweza kufuga kuku katika mfumo wa kisasa, nimeona sio mbaya sana niweze kukupa hii hapa, nayo pia itaweza kukusaidia kwa wewe mfugaji, kwa ambaye anataka kufuga kisasa. Kama unavyofahamu kwamba sasa hivi mambo yamebadilika, utandawazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza wewe mwenyewe ukaamua ufuge kuku kisasa, aidha wao wa kisasa au wa kienyeji. Kwa hiyo unaweza kuamua kufuga kisasa. Sasa ili uweze kufuga kisasa, mtazamaji wa Yagomba TV, inatakiwa uzingatie vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kuhusu vifaranga. Hakikisha unachukua vifaranga kwenye shamba ambalo linaloaminika. Kuna baadhi ya wafanyabiashara au makampuni unakuta kuna shida kidogo kwenye utotoleshaji wa vifaranga. Kwa hiyo hakikisha unachukua kwenye shamba ambalo linaaminika, liko vizuri na maanisha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, lazima vifaranga walelewe katika chumba maalum ambacho umekitenga kwa ajili ya kuweza kuwalea mle. Kwa hiyo lazima umetenga chumba kizuri kabisa ambacho kitaweza kuwa na mazingira mazuri ili yaweze kukua vizuri kuku wako, na maana vifaranga. Lakini kitu kingine pia ni vifaranga wapatiwe maji safi, chakula bora na cha kutosha ili waweze kukua vizuri. Kwa hiyo hiyo ni moja ya kitu kingine ambacho inabidi uzingatie kwa mfugaji. Na jambo lingine ni vyombo vya maji. Hakikisha vyombo vya maji viwe visafi, sio vinakaa siku tatu siku nne hujavisafisha. At least, yani angalau masaa 24 ikipita basi huo umesafisha na kwa maji safi na sabuni. Kitu kingine pia ukiachana na hicho ni kile chumba cha kulea vifaranga kinatakiwa kiwe walau kiwe kikavu, kisiwe kina maji maji mengi, kiwe safi, kisiwe kina vumbi na nini, kiwe chenye joto lile la wastani, lisiwe kubwa sana, lisiwe dogo sana, basi liwe kati kwa kati. Ni vitu vya kuzingatia. Lakini vitu vingine vya kuzingatia, mtazamaji wa Yagomba TV, wale miteteo wanapokaribia kutaga wapewe chakula maalum cha kutagia, na kuna vipimo maalum ambao wanatakiwa waweze kuvipata. Ni vitu vingine vya kuzingatia hivyo. Lakini kuna chunguza kuku mara kwa mara. Unaona wale ambao unahisi kwamba hawawezi kutaga basi unawaondoa. Aidha unaweza kauza au usiuze ukaweza kutumia wewe mwenyewe kama kitoweo. Lakini kuna swala la kukusanyaji ule wa mayai, ukusanyaji wa mayai. Kwa hiyo inabidi kwenye kukusanya mayai walau unashauriwa mara tatu au zaidi kwa siku. Kwa hiyo hiyo ni wakati pale ambapo unapata mazao, kwa hiyo unaweza ukakusanya mara tatu au zaidi kwa siku. Lakini kwa upande wa wale kuku wa nyama ni lazima wapewe chakula maalum cha kuwanenepesha. Wanasema ni broiler mash, kwa wanafahamu sana, watakuwa wanafahamu kuhusiana na hiyo. Kwa hiyo ni lazima kuna chakula maalum hasa kwa wale kuku wa nyama. Kama si kuku wa nyama basi kuna chakula chake muhimu. Lakini ni vizuri sana unapokuwa unataka kuwapa chakula basi unaweza kununua vio vyakula kwenye sehemu ambazo zinaaminika. Lakini kama unaweza kutengeneza mwenyewe basi unaweza ukatengeneza chakula ambacho chenye mlo kamili. Na hii pia kwa Yagomba TV imekuwa nikitoa mafunzo ya namna gani ya kuweza kutengeneza hicho chakula. Lakini pia unapaswa kuweza kuchukua hatua ya tahadhari dhidi ya magonjwa.
Kwa muda unaotakiwa ili uweze kuweza kupata hasara wewe mfugaji. Magonjwa ni vitu ambavyo vinatia hasara sana wafugaji wengi sana kwa sababu hatuzingatii. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie vitu hivyo, basi bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Kuna mambo ya masoko pia, lazima masoko yawe vizuri zaidi, utafute masoko ambayo ni mazuri yatakaweza kunufaisha. Kawaida wafanyabiashara wengi wamekuwa wakitaka mteremko fulani hivyo wanasema, ili aweze kupata faida kubwa kuliko wewe mfugaji, na wafugaji wengi wamekuwa wakiumia. Kwa hiyo ni vyema zaidi unatafuta masoko ambayo ni mazuri, ambayo kwako yataweza kukunufaisha. Lakini haya yote tunayafanya, mtazamaji wa Yagomba TV, kama mfugaji lazima uwe na kumbukumbu.